Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga, kuhusiana na tamko zito ambalo wameweza kulitoa kuhusiana na mchezo wao wa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Majaliwa, ambapo kikosi cha Yanga kitakuwa wageni dhidi ya timu ya soka ya Namungo. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimeweza kutoa malalamiko kidogo kuhusiana na mchezo huo, kwamba kwa upande wao wanaona si fair kabisa, kwa sababu ukiangalia wao wanakwenda kucheza mchezo wa pili dhidi ya timu ya soka ya Namungo, huku kikosi cha Simba Sports Club kwa upande wao mpaka sasa hawajabahatika kucheza mchezo wowote tokea raundi ya kwanza mpaka raundi ya pili dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kwa upande wa timu ya soka ya Yanga wanaona kikatiba hairuhusiwi na kisheria za mpira wa miguu basi hairuhusiwi timu pinzani kucheza na timu nyingine mara mbili pasipo timu hata moja. Mfano itokee timu yoyote katika ligi kuu Tanzania bara kuto kucheza mchezo mmoja dhidi ya timu hiyo. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wanaona kwamba wao wanakwenda kumaliza kuchukua pointi zao tatu dhidi ya Namungo, huku kwa upande wa Simba Sports Club wao watakuwa bado wana pointi 6 dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kiupande wa Yanga wanaona kwamba si fair kabisa, na huenda kwa matakwa yao ama kwa kile ambacho Yanga wanakitaka basi ni mchezo huo kuahirishwa mpaka pale watakapocheza na Simba, ndipo Namungo watakapocheza na Yanga. Hebu msikilize afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga kidogo Hassan Bumbuli, kisha utuambie kwa upande wako unaongelea vipi kuhusiana na sakata hili ambalo Yanga tunaona kwa upande mwingine kwa sasa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinafuata kanuni na sheria za usimamizi wa ligi kuu. Msikilize kidogo Hassan Bumbuli.
Nafikiri nyinyi ndio watu wazuri wa kuhoji hizo mamlaka ambazo zinapanga ratiba, kwa sababu dunia nzima huwezi ukakuta ratiba imepangwa namna hii. Timu moja ambayo timu mbili hazijakutana hata kwa raundi moja mpaka tunaelekea mwisho wa msimu. Hizi timu maana yake zinaweza kucompromise matokeo mwisho. Unajua sisi tunacheza na Namungo mechi zote mbili, wenzetu Azam anacheza na Namungo mechi zote mbili, sawa. Hawa wenzetu waliopo kwenye mbio za ubingwa hawajacheza mechi hata moja na Namungo, wanacheza mwishoni. Alafu hawa wana vinasaba hawa, yawezekana kabisa wakacompromise matokeo kwenye ubingwa. Tumelalamika, tumeeleza, lakini kwa sababu huwa hatusikilizwi, basi tumeamua twende hivyo hivyo kama ambavyo mamlaka zinataka, lakini dunia inashuhudia kinachoendelea na wadau wote wanashuhudia kinachoendelea juu ya hali hii, na sisi tusionekane wakorofi, tusionekane tunalalamika. Tumekwisha fika Mtwara kwa ajili ya kufuata ratiba kama ilivyo na tutaendelea, lakini nyinyi pia mkae mkifahamu na umma pia ukae ukifahamu hicho kinachoendelea, kwa sababu tunaamini regardless matokeo yote tutakayoyapata sisi kwa Namungo, tuwe tumeshinda, tumetoa sare, tumefungwa, haijalishi na wala haitakuwa na effect wao kucompromise matokeo, kwa sababu kuna pointi 6 ambazo zitakuwa mwishoni ambazo watu wanaweza wakakubaliana. Yaani ratiba inaonyesha kunaweza kukawa na hilo jambo, ndio maana tumehofia, tumeeleza, tumeandika barua kwa wao, lakini pia tumeandika barua kumwambia Mheshimiwa Waziri juu ya hiyo hali. Unajua kuna mawasiliano yale ya kawaida tu ya kuambizana, lakini kwenye barua ambayo tumeipeleka kwa waziri ndio tumeeleza hilo jambo, na tukiamini kwamba waziri atawaambia, kwa sababu watu hawa kitaaluma tu walikuwa wanapaswa kuona kwamba hizi timu mbili hazijacheza, ilitakiwa zimalize kiporo chao. Yaani kwa wajibu wao, kwa mujibu wa utaratibu wa uendeshaji na kwa akili walizonazo, naamini walipaswa kuona hicho kitu kinafanyika kwanza kabla ya hili jambo lingine. Kwa hiyo kwa kuwa ni swala la utaratibu ambalo wao wanafahamu, sisi tumefanya kukumbusha, lakini kama ambavyo imekuwa kawaida, unaweza ukakumbusha usipewe majibu, na wakati mwingine unasema labda kuna kitu kingine ambacho kipo wenzetu wamekiona. Kwa hiyo kwa sababu wao wameona hivyo, sisi tukaonekana sisi ni timu ya kulalamika kila siku na nini na nini. Tunakwenda kucheza, lakini tunataka umma ufahamu kwamba hizo mechi mbili zilizobaki sio salama, hizo mechi mbili ambazo zinawekwa kama viporo sio salama, lakini tunapaswa wadau wa mpira na dunia ifahamu kwamba hizo mechi mbili zimekaa huko, zimekaa kwanza kinyume kabisa, ile inaitwa fair play, kinyume na huo utaratibu wa fair play, kwa sababu haiwezekani wenzenu wanamaliza ligi afu nyinyi mna viporo viwili vya raundi ya kwanza na ya pili mnakwenda kumalizia bila sababu zozote za msingi, tunaweza kusema, kwa sababu hapa katikati wangeweza kupangua hiyo hizo.